Mama yangu, wewe ni nusu ya maisha yangu. Nilipokuwa katika himaya yako, wewe ndiyo ulikuwa malikia wangu. Ulinifunza hekima na ujasiri juu ya wapinzani wangu. Uliniandaa kwa mfalme bora mwadilifu kama baba yangu. Ulinifunza mbinu za kushindana na adui zangu na kuwaporomosha wawe chini yangu. Siku zote ulikuwa wafurahi kufadhiliwa kwangu. Furaha yako ni sawa na matone ya mvua mwilini mwangu. Ulinipenda na kunitunza zaidi ya shamba la mizabibu. Ulinifanya muda wote niwe nadhifu na kuniweka mbali na mbwa mwitu. Hukufurahi pindi nilipopata tabu. Ulinitunza zaidi ya mboni ya jicho au mfano wa zako dhahabu. Ulinifunza hekima na heshima ili niwe na adabu. Daktari kama wewe kwangu sijawahi pata kumuona. Ulinipima maradhi bila ya vifaa katika uchanga wakati kauli sina. Ulihisi kichwa au tumbo linaniuma. Kifua, tumbo na yako mapaja ni godoro, usingizi mfanoe hakuna. Asanti madrasa yangu kwa kunihifadhisha mema, na kwa uchokozi ukimwomba baba nifundishe hekima. Tena kwa majina ya kijasiri mwanita Rashid Mwenda Wima. Allah awahifadhie, maana nahofia mengi kusema. Waovu wasije wakawausudu mkapata homa. Alhamdulillah, kila sifa njema ziende kwa Allah mwenye hekima aliojalia huruma akina mama.